Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na jioni ya leo nipo kusema na wewe mpenzi mtazamaji ambaye unafuatilia chaneli yetu hii ya Gospel Vibe kuweza kukufikishia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo Bwana amenipa ujumbe wa kuweza kuzungumza na wewe jioni ya leo. Ujumbe ambao Bwana amenipa kuzungumza na wewe ni ujumbe ambao unasema kufuta mashtaka ulioshtakiwa kwa njia ya sadaka. Nitarudia. Ujumbe ambao Bwana amenipa ni ujumbe ambao unasema kufuta mashtaka ulioshtakiwa kwa njia ya sadaka. Nitaomba nifafanue. Watu wengi wanatembea na mashtaka katika ulimwengu wa roho ya kushtakiwa. Ni mashtaka gani hao ambao wanashtakiwa? Mashtaka yapo aina mbili, lazima uweze kuelewa. Mashtaka namba moja ni mashtaka ambayo unashtakiwa kwa sadaka walizotoa ndugu zako, wakiwemo bibi na babu na ndugu zako baadhi, kuanzia kizazi cha kwanza, kizazi cha pili na kizazi cha tatu mpaka cha nne. Hayo ni mashtaka namba moja. Mashtaka namba mbili, kuna wakati wewe mwenyewe na shida zako ulienda kwa mganga. Ulipoenda kwa mganga ukatoa sadaka, baadaye ukaona vile vitu havikufanikiwa, ukageuka upande wa kwanza ambao ni wa kumtumikia Mungu. Bado zile sadaka ulizotoa zinaendelea kukufuatilia, zinakuwa ni mlango wa kuwaingiza maadui kukukamata. Kwa sababu ya nini? Ile sadaka ambayo umetoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikupeleke kwenye neno ili uweze kuelewa zaidi. Ukisoma kitabu kile cha Maombolezo, Maombolezo 5 mstari ule wa 7, neno la Mungu linasema baba zetu walitenda dhambi na hata hawapo, maovu yao tumeyachukua sisi. Unaweza ukaona mtumishi wa Mungu anatueleza hapa katika kitabu cha Maombolezo 5:7, anasema baba zetu walitenda dhambi na hata hawako, maovu yao tumeyachukua. Maovu yao tunayachukuaje? Maovu yao tunayachukua kwa zile sadaka walizotoa kwenye miungu yao. Walikuwa wanasemaje? Walikuwa wanasema hivi, mimi na kizazi changu tutawatumikia. Kwa hiyo wewe unapozaliwa unazaliwa katika mashtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nipo kusimama kama mtumishi wa Mungu kukwambia mashtaka tunaenda kuyafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunafuta mashtaka kwa njia ya damu ya Yesu. Nataka nikwambie mtazamaji, wewe unaniangalia, kila shtaka unaloshtakiwa, haijalishi ni mababu zako walitoa sadaka, haijalishi ni mabibi zako walitoa sadaka, haijalishi ni wewe ulitoa sadaka ikageuka kuwa kitanzi cha kukamata wewe na kukufunga. Leo ipo damu ya Yesu tutaenda kuipeleka, na hayo mashtaka yataenda kukuachia kwa damu ya Yesu. Wakolosai 2:14. Wakolosai 2:14, neno la Mungu linasema, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Ni Wakolosai 2:14. Paulo anazungumza akiwa Kolosai. Yesu Kristo alifuta mashtaka. Yesu Kristo alifuta kila hati. Hati ni kitu ambacho kimeandikwa, yale mambo yako, bajeti yako ambayo yameandikwa ya kwamba huyu mtu inatakiwa hukumiwe kwa sababu ya makosa haya, kwa sababu ya sadaka hizi, kwa sababu amekeuka sheria. Nataka nikwambie Yesu Kristo wa Nazareti hai tunayemtumikia alifuta msalabani, nami nakutamkia kila mashtaka, kila hukumu uliohukumiwa ninaifuta kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Bwana amenituma kukwambia kwamba ninaenda kufuta hati ya mashtaka kupitia damu ya Yesu, ndiyo inayofuta. Haleluya! Ngoja nikwambie mpendwa, kuna watu wanatembea na mashtaka ya kwamba ndugu zako walitutukuza, kwa nini wewe usitutukuze? Kuna watu wanatembea na mashtaka ya kwamba wewe ulitoa sadaka ulipokuja kwa mganga na ukasaini. Hiyo saini tunaifuta kwa damu ya Yesu. Imeandikwa katika kitabu cha Warumi 8 aya ya kwanza, neno la Mungu linasema, sasa basi hakuna hukumu juu ya waliomwamini Kristo. Kitabu cha Warumi 8 aya ya kwanza nasema hakuna hukumu juu ya waliomwamini Kristo. Ukimwamini Kristo hakuna hukumu. Ukimwamini Kristo hakuna mashtaka. Haleluya! Kwa majina yangu ninaitwa Sauli Geoffrey. Ukinitafuta kwa namba zangu utanipata ili niweze kukushauri vizuri na kukuombea. Namba yangu ni 0654 777 261, 0654 777 261. Mimi ni mwinjilisti, ninampenda Yesu, natangaza habari zake, nimekuwa nikimuona kwa viwango vikubwa. Natamani na wewe unayeniangalia umuone Mungu kwa viwango vikubwa, ukamuone Yesu kwa viwango vikubwa katika jina la Yesu. Ninapatikana Tegeta. Mimi ni mwinjilisti huru, kanisa la Pentekosti na Yerusalemu. Kwa hiyo kote huwa nasali, Mungu yupo kote kwa wale ambao wamemwamini. Mungu wa mbinguni akubariki. Tupo Gospel Vibe mahali hapa. Mungu awabariki. Wamejitoa kuifanya kazi ya Mungu. Gospel Vibe wapo juu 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 zaidi. Ni watumishi wa Mungu ambao wameamua kumtumikia Yesu katika roho na kweli. Amen.